Wakati Uingereza, Australia, Canada na Ureno zikitangaza kulitambua rasmi taifa la Palestine, huku Ufaransa ikitarajiwa kufuata. Uamuzi huo umeibua shutuma kali kutoka kwa serikali ya Israeli, familia za mateka wanaoshikiliwa huko Gaza na baadhi ya wahafidhina. Akijibu hatua ya mataifa hayo kulitambua rasmi taifa la Palestine Jumapili iliyopita, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisema taifa la Palestine halitafanyika. Akisema alikuwa na ujumbe wazi kwa viongozi waliotangaza kutambuliwa. Aliongeza, mnatoa thawabu kubwa kwa ugaidi. Serikali zote mbili za Israel na Marekani zinasema kutambuliwa ni zawadi ya kidiplomasia kwa Hamas kufuatia mashambulizi yake kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, ambapo watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Sir Keir Starmer alisisitiza uamuzi huo sio zawadi kwa Hamasi, kwa sababu ina maana kwamba Hamas haiwezi kuwa na mustakabali, hakuna jukumu serikalini, hakuna jukumu katika usalama. Wito wetu wa suluhu ya kweli ya serikali mbili ni kinyume kabisa cha maono ya Hamas ya chuki, alisema Starmer, na kuongeza kuwa hatua hiyo ni ahadi kwa watu wa Palestine na Israeli kwamba kunaweza kuwa na mustakabali mwema. Aliendelea akiongeza, njaa na uharibifu huko Gaza ni jambo lisilovumilika kabisa, na kifo na uharibifu unatutishia sisi sote. Rais wa mamlaka ya Palestine Mahmoud Abbas amekaribisha uamuzi huo ambao Sir Keir Starmer ameuthibitisha katika barua aliyomwandikia kiongozi huyo, akisema utasaidia kufungua njia kwa taifa la Palestine kuishi bega kwa bega na taifa la Israeli kwa usalama, amani na ujirani mwema. Ofisi ya mambo ya nje ilisema ina maana kwamba Uingereza inatambua uraia wa Palestine juu ya mipaka ya muda kwa kuzingatia mistari ya mwaka 1967 yenye ubadilishaji sawa wa ardhi kukamilika kama sehemu ya mazungumzo ya baadaye. Suluhu ya mataifa mawili inarejelea kuundwa kwa taifa la Palestine katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na ukanda wa Gaza na Jerusalem Mashariki kama mji mkuu wake kwa mapana na mstari uliokuwepo kabla ya vita vya Waarabu na Israeli mnamo mwaka 1967. Jimbo la Palestine kwa sasa linatambuliwa na takribani asilimia 75 ya nchi wanachama 193 wa Umoja wa Mataifa, lakini halina mipaka iliyokubaliwa kimataifa, mji mkuu au jeshi, na hivyo kutambuliwa kuwa ishara. Kutokana na uvamizi wa kijeshi wa Israeli katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan, mamlaka ya ndani ya Palestine iliyoanzishwa kufuatia makubaliano ya amani katika miaka 1990 haina udhibiti kamili wa ardhi yake wala watu wake. Huko Gaza, ambako Israeli pia ni mamlaka inayokalia, Hamas imekuwa mtawala pekee tangu mnamo mwaka wa 2007. Akitangaza nchi ya Canada kulitambua taifa la Palestine siku ya Jumapili, Waziri Mkuu Mark Carney alitoa ushirikiano katika kujenga ahadi ya mustakabali wa amani kwa Palestine na Israeli, wakati Anthony Albanese wa Australia alisema ni sehemu ya juhudi zilizoratibiwa kujenga kasi mpya ya suluhisho la serikali mbili. Waziri wa mambo ya nje wa Ureno Paulo Rangel aliita suluhisho la mataifa mawili njia pekee ya amani ya haki ya kudumu. Mnamo Julai, Sir Keir Starmer aliweka makataa ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao utafanyika wiki ijayo kwa Uingereza kutangaza kuitambua isipokuwa Israeli haitachukua hatua madhubuti kukomesha hali mbaya ya Gaza, kukabiliana na kusitisha mapigano na kujitolea kwa amani ya muda mrefu endelevu, kufufua matarajio ya suluhisho la serikali mbili. Juhudi za kupata usitishaji mapigano Gaza, achilia mbali suluhu la muda mrefu la mzozo wa Israeli na Palestine, zimedorola. Israeli ilizua ghadhabu ya kimataifa ilipofanya mashambulizi ya anga hivi majuzi dhidi ya timu ya mazungumzo ya Hamas nchini Qatar. Vyanzo vya serikali vilisema hali ilikuwa mbaya zaidi katika wiki chache zilizopita, vikitoa picha zinazoonyesha njaa na vurugu huko Gaza ambazo Sir Keir Starmer hapo awali alizitaja kama kutovumilika. Siku ya Jumapili, Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas ilisema watu 71 waliuawa na 304 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Israeli katika saa 24 zilizopita.
Operesheni ya hivi punde ya Israeli katika mji wa Gaza, iliyoelezwa na ofisa wa Umoja wa Mataifa kama janga, imewalazimu mamia kwa maelfu ya watu kukimbia. Ni shambulio la hivi punde la Israeli katika vita vya takribani miaka miwili ambavyo vimesababisha idadi kubwa ya wakazi wa eneo la Palestine kupoteza makazi, miundombinu yake kuharibiwa na takribani watu 65,208 kuuawa kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Mapema wiki hii, Tume ya Uchunguzi ya Umoja wa Mataifa ilihitimisha kuwa Israeli ilifanya mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestine huko Gaza, ambayo Israeli iliyashutumu kuwa ya kupotoshwa na ya uongo. Mawaziri wa Uingereza pia wameangazia kuendelea kupanuka kwa makazi ya walowezi wa Israeli katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, ambao ni kinyume cha sheria kwa mujibu wa sheria za kimataifa, kama sababu kuu katika uamuzi wa kutambua utaifa wa Palestine. Mohamed Jarali, meya wa mji wa Ukingo wa Magharibi wa Jenini, aliliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC ya kwamba serikali hii ya Israel inataka kunyakua Ukingo wa Magharibi, lakini akasisitiza kuwa kutambuliwa ni muhimu kwani inathibitisha ukweli kwamba watu wa Palestine wana serikali hata ikiwa iko chini ya uvamizi. Netanyahu alirudia nia yake siku ya Jumapili huku akisema kuwa tuliongeza makazi ya Wayahudi katika Yudea na Samaria, Ukingo wa Magharibi maradufu, na tutaendelea kwenye njia hii. Waziri wa siasa kali za mrengo wa kulia wa Israeli Itamar Ben-Gvir alijibu habari hiyo kwa kuitaka Israeli kutoa Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan na kusambaratisha mamlaka ya Palestine. Naibu Waziri Mkuu wa Uingereza David Lammy alikiri kutambuliwa si lazima kubadili ukweli mashinani, lakini akasema sasa ni wakati wa kutetea suluhu ya serikali mbili. Aliliambia BBC One Sunday na kipindi cha Laura Kuenssberg, "Je, hii italisha watoto? Hapana, haitafanya hivyo. Hiyo itategemea misaada ya kibinadamu. Je, itawaachilia mateka? Hilo lazima liwe chini ya usitishaji vita." Husam Zomlot, mwakilishi wa mamlaka ya Palestine nchini Uingereza, aliliambia BBC kwamba kutambuliwa ni haki isiyoweza kuepukika ambayo itamaanisha kukomesha kunyimwa uwepo wetu na kwamba Waingereza wanapaswa kusherehekea leo wakati historia inasahihishwa. Swali ni kamwe, kwa nini Uingereza itambue taifa la Palestine? Alisema swali ni kwa nini Uingereza haikutambua taifa la Palestine muda wote? Akijibu kutambuliwa kwa Uingereza, kiongozi wa Conservative Kemi Badenoch aliita hatua hiyo mbaya kabisa na kuongeza kuzawadiwa ugaidi bila masharti yoyote kuweka kwa Hamasi. Katibu kivuli wa mambo ya nje Dame Priti Patel alimshutumu waziri mkuu kwa kusalimu amri kwa makundi yenye misimamo mikali ya chama chake. Lakini kiongozi wa chama cha Liberal Democrats Sir Ed Davey alikaribisha uamuzi huo ambao alisema umechelewa kwa muda mrefu. Kutambuliwa kwa muda mrefu imekuwa sababu inayopingwa na wengi ndani ya kazi. Waziri mkuu amekuwa chini ya shinikizo kubwa la kuchukua msimamo mkali zaidi kwa Israeli, haswa kutoka kwa wabunge wa mrengo wa kushoto wa chama chake. Hamas siku ya Jumapili ilikaribisha kutambuliwa kama hatua muhimu katika kuthibitisha haki ya watu wetu wa Palestine kwa ardhi yao na maeneo matakatifu, lakini ikasema lazima iambatane na hatua za kivitendo ambazo zitasababisha kumalizika mara moja kwa vita. Sir Keir Starmer, ambaye mara kwa mara amesema Hamas haiwezi kuwa na jukumu lolote katika utawala wa baadaye wa taifa la Palestine, alisema wakati wa tangazo lake kwamba Uingereza tayari imepiga marufuku na kuidhinisha Hamas, kwamba ameelekeza kazi ya kuwawekea vikwazo zaidi takwimu za Hamas katika wiki zijazo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.